Mama, nani ametuma hii message?
Ni acha.
Tulia kwanza.
Kwanza.
Tulia. Tusipelekane hivyo. Hata unajua tukipelekana hivyo tutadoriana tu hapa saa hii.
Sam ni beshte.
Tusipelekane hivyo. Best yako aje na inahusiana aje na mambo ya mtoto wangu?
Si sasa si
Tulia kwanza. Ushakuja hapa kusema venye na bado hajaijua kama mtoto si wake. Unamaanisha Mike si mtoto wangu, si ndio?
Ni mtoto wako.
Sikia babe.
Si mi ndo nimekuwa na wewe 2 years, najua Mike ni mtoto wako.
Tulia. Tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza. Ukitoka kwa nyumba umeniambia unaenda wapi?
Na nilikuwa naenda kuona auntie.
Na nimekupatia pesa ngapi?
2K.
Imagine bro, nimepatia huyo dem 2K. Jana sijaenda job, jana nimekuwa off. Muulize huyu atakwambia. Jana nimetoka nikamwambia naenda kutafuta hii do wa msee, ndio nikiingia job leo nikuje nimpatie aende aone anti yake. Lakini sasa hii angalia messages zinasema hapa naenda kuonana na Sam. Mimi hata hiyo Sam mimi hata sijaijua. Simu yako sishikangi juu nakwambiaga na kurespect na kuheshimu. Sasa imefika hapa kwanza kunifanyia hizi vitu zote after after hizo masiku zote.
But sasa si mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu aje na umesema hapa hivi mambo ya Sam.
Mtoto si wa Sam.
Check. Unajua ni aje? Sasa nikwambie. Hata huyu jamani Mungu tu ndiye amemleta.
Nakwambia mtoto.
Tumeteseka na wewe. Tumepitia hizi vitu zote juu hii story yote na bado unanicheat na ati na msee. Umefanya nimelea mtoto mwenye si wangu.
Sikucheat babe. Mtoto ni wako. Sasa
Mtoto ni wangu aje na cheki. Huu ni wewe umetext. Unajua huu ni wewe umetext. Tulia, usiguze hii simu kwanza. Tulia. Huu si ni wewe umetext. Hajaijua bado mtoto si wake.
sijakataa.
Huyu mbona huyu jamaa anakuuliza hivyo?
Si
Huyu si ni wewe umemtext hiyo hawezi. Hiyo hawezi. Yaani maanisha mimi siwezi jua mtoto mwenye Mike si mtoto wangu, si ndio?
Mike ni mtoto wako, mi ndo nakwambia ni mtoto wako.
Wanawake mnakuwa na shida gani?
Like huyo rafiki yangu.
Usiongee bana, juu kitu unaongea ni uongo.
Si uniache nikuonyeshe, hakuna uongo.
Unajua wewe unajua kila kitu yenye unaanza kuongea ukistama unakuwa unadanganya.
Sidanganyi.
Unajua bro, nimekaa na udem 2 years. Unaona hivi vitu zenye anafanya hapa hivi. Zenye anafanya hapa hivi, huyu dem akidanganya huwa anastama. But kitu yenye unaona kitu ameniumiza nayo bro.
Sidanganyi babe.
Kama hata ni wewe, imagine huyo mtoi, huyu dem alifanyiwa operation juu ya huyo mtoi. Unaona? Nilikuwa pale bana, nimetoa doo zote, mimi ndo nimelinda huyu dem. Ndio huyo mtoi yako one year. Sasa hata venye unaona amesema hivyo, tulipeleka huyo mtoi kwa kindergarten ya mama Naliaka. Juu pia mimi mwenyewe alikuwa anashinda akiniambia anataka kwenda na huyo mtoi. Leo asubuhi unaona ni amekuwa akiniambia naweza na mtoto kuona anti yangu. Na imagine for the all these years hajawahi toka na mtoto akienda naye kwa watu wa kwao. No day. Saa hii anasema hapa venyewe, oh sijui ati mtoto tena ni mtoto wangu.
Ilikuwa mtoto nimpeleke vile tulimwacha daycare.
Umeniumiza roho. Umeniumiza roho na unajaribu kujitetea.
Sijitetei, sinakwambia ukweli.
Unajua tu unaweza nibadilisha tu saa hii. Wewe unajua unaweza nibadilisha.
Nakwambia ukweli.
Unajua unaweza nibadilisha. Nini sijakupatia? Sasa hapo utanilaumu. Abdo, kama ni wewe huyu dem anaweza nilaumu kweli nikitaka kufanya kitu nataka kufanya saa hii. Mamako anajua mimi niko na wewe. Watu wa kwenyu wote wanajua mimi niko na wewe. Umeenda kunizalishia mtoto, mimi nikuja nilee.
Mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu aje? Mbona hii message zina explain nini? Ama ni explain kitu iko kwa hii message? Wewe bro, check, wewe ni mtu mzima. Wewe kwa hii message unasema hivi unajaribu kuelewa, unaweza elewa nini kwa hii message yote?
Huyu mtoto si wako.
Na mimi sinasema mtoto ni wako.
Hata tu unaona tu hata mtu mwenye ako tu sawa tu kiakili. Anaweza soma hizi message na anajua hii ni ufala.
Mm.
Unajua sasa mimi nikwambie kitu moja. Unaona mimi nimejaribu pia kukuvumilia. Hizi vitu zote wewe unajua.
Kunivumilia kwani ulikuwa unaona na kucheat kuanzia kitambo ama?
Na, sasa we imagine tu time yote mimi mwenyewe nimekuwa nikitoka, imagine natoka job nakuja hujai cheat na huyu ndio mtoto ndio huko na mtoto wa mtu mwingine.
Na mimi sijai kucheat. Si, sijai kucheat, tulikuwa na wewe tangu to meet.
Sasa ndo nauliza mambo gani hii? Mbona mtoto aibiwe?
Kama unasema unajaribu kunivumilia.
Kama unasema hujanicheat, mbona mtoto aibiwe? Nimejaribu kuvumilia hii time yote umekuanga msik, si mimi ndo nimekuwa nikishughulika.
Kunivumi
Wazazi wako nimewafanyia nini? Kila kitu hata kuonyesha kila kitu nakuaga mimi. Ama na nilikwambia nafanya hivyo juu nafanya nini? Juu nakupenda na kutrust. Nikuja hata hapa hivi msee akikuja nilikuwa naamini sana niko na high hopes hata hiyo samaki tunaenda kudishi, lakini sasa angalia. Angalia aibu umenifanyia. Eh? Yaani nikulete kwa dunia watu waone niko na mali. Alafu mali yenyewe tena inanidori bana. Are you right? Akili yako iko sawa kweli? Alafu bado unapingana.
Sipingani.
Cheki, fanya hivi. Unajua mimi nakuwa tu na rule moja. Sivyo ndio umeamua unataka tuishi ama
Hapana bebe.
bro? Unajua Niko na hasira mingi sana yenye naweza fanyia, yani tu ni venye sijui.